Hello, hello, karibu tena part 2 ya vitu vya kuzingatia wakati unaomba visa ya Marekani. Hiyo ndio part 2. Tutakuwa hapo tukielezea vitu gani naweza kuzingatia wakati ninaomba visa ya Marekani. Guys, kuna vitu vya kuzingatia. Kitu cha kwanza, hatua za kufanya wakati unaomba visa ya Marekani. Lazima kwanza uombe appointment. Appointment ndiyo inakupa chance ya wewe kwenda kwenye kile chumba cha interview ambayo utailipia. Uta create account kwenye email yako, alafu utaenda kwenye DS160, utafungua Google DS160, utafungua pale, alafu utaanza kujaza details zako. Ukishajaza uta reschedule kwenda kulipia. Ukisha reschedule unaenda kama ni kule Citibank karibia na Coco unalipia. Sasa nimeshapata ile appointment, ninayo, nafanyaje? Kitu cha kwanza, kama umeshapata appointment, watu wanajua eti unapoenda kulipia appointment unatakiwa umeshajaza ile fomu yote. Sasa appointment umepewa mwezi wa 10, harusi ama invitation unayoenda ni ya mwezi wa 7 ama wa 8 ama wa 9, whatever. Obviously utanyimwa kwa sababu ule muda wa mkutano utakuwa umeenda. Jaza DS yako, kuwa na access ya kuiretrieve. Kuiretrieve ni pale unapokaribia kwenda kwenye interview unaimalizia kuijaza. Dokumenti zako zote already unazo, kwa sababu watu wengi wana rush. So DS ndio inadetermine wewe ni nani na itakusaidia wewe kupewa visa, maana ndio ina taarifa zako muhimu, umejitambulisha wewe ni nani. Kumbuka hawakujui, lakini kwenye DS ndio watakujua kwamba mimi ni Juma ama mimi ni fulani, mimi ni Alex Karia, nimejaza DS yangu, status yangu ya ndoa ikoje, nimeoa ama sijaolewa, umeweka. Alafu unatakiwa ukishajaza DS iwe na full information na iendane na kile ambacho unaendea kwenye interview. Kama harusi inasema kwamba utajilipia, lazima ujaze kwenye DS kwamba utajilipia. Kama invitation inasema kwamba hii invitation utalipiwa, ni full funded unapewa, lazima kwenye DS pia uonyeshe pale kwenye kipengele cha kwamba nani anakulipia safari yako, nitajilipia mwenyewe ama nitalipiwa. So kitu kingine ni documentation. Document, watu wengi hatuwezi kuandaa document. Jamani, visa yoyote ina kitu kinaitwa strong ties. Ties ni muhimu. Ties zimegawanyika katika makundi. Kuna ties katika familia, kuna wewe mwenyewe kama unafanya kazi, una asset ni muhimu, kama una kiwanja, una nyumba, una biashara. Hizo ni ties ambazo zitakufanya wewe uweze kufanya kitu chako kizuri. Alafu kitu kingine ninachowasihi hasa vijana, unapoweka taarifa zako pale embassy ya Marekani, jua taarifa zako zishaingia hapo. Kwa hiyo wengi mnaenda labda unakosa visa kwenye taarifa ulijaza umeoa, maana tuna kasumba ya kudanganyana kwamba ukijaza umeoa ndio unapewa visa, ukijaza una familia ndio unapewa visa. It's not true at all. Mimi nilienda nilijaza visa ya Marekani, nilijaza niko single na nilipewa visa. Kwa sababu vipi ikitokea umeshinda green card, ulienda ukaomba visa ukakosa, ukashinda green card, umejaza umeoa, wakati unaomba visa ya kutembea ukakosa, umeshinda green card alafu umejaza uko single, ukinyimwa visa kwa sababu taarifa zako wanazo. Na hiyo imekuta baadhi ya marafiki zangu pia wa Kenya ambao unakuta alijaza ameoa na kwambia kaka nilinyimwa kwa sababu hiyo, anaambia kwa sababu wale watu wana system wanayo pale, uliweka fingerprint na nini. Kitu cha muhimu ni information zako kuwa clear, hasa kwenye swala la ndoa. Marriage status ni muhimu sana kuiweka clear. Lakini shule, biashara, kama umejaza una degree, usije tena unaenda kujaza nani unasema sina degree. Kama huna degree weka huna degree. Kama una diploma weka una diploma. Kwenye biashara hiyo inabadilika, unaweza ukawa na biashara kesho ukawa umeajiriwa. Lakini hivyo ni vitu muhimu. Document DS yako uijaze kwa usahihi. Taarifa muhimu za kukuelezea wewe ni nani ni muhimu, ikiwemo hizo strong ties, status yako, social media zako zikupresent wewe ni nani.
Kwenye social media umesema wewe ni mfanyabiashara wa graphic and designer, hatujawahi kuona hata posti yako kwenye Instagram ama Twitter ambayo umeposti kwamba wewe unafanya hivyo vitu ama wewe unafanya biashara ya vinyago. Kwa hiyo ni muhimu sana unapoenda kujaza DS yako iwe na hizo taarifa zote muhimu. Kwa mfano, ujitambulishe wewe ni nani, kwa sababu pale kuna kipengele unaweka social media. Social media inakuintroduce wewe ni nani. Umewaandikia hujaoa, nimeoa. Kwenye social media wakiangalia Facebook yako imejaza uko single, tayari wanajua wewe ni muongo, na watu wanajua kwamba hivi vitu watu hawapitii. Guys, wanapitia, wanaangalia. Kitu kingine, interview ni vitu vya kuzingatia. Unapoenda kwenye interview, kuwa na confidence, jua namna ya kujibu maswali, practice, kaa kwenye kioo mwenyewe, jifanye wewe consola na unajijibu maswali wewe mwenyewe. Unaenda wapi? Naenda sehemu fulani. Who is your pay your trip? Nini na nini? Unajifanyisha mwenyewe interview, unajipa confidence mwenyewe. Mimi nilikuwa nikifanya hivyo wakati nakaribia kwenye interview, nilikuwa nakaa kwenye kioo, najipa confidence mwenyewe, najiuliza maswali, na niliingia YouTube nikaandika B1 B2 question, interview question, inakuletea pale, unaona kila kitu kiko kwenye mitandao YouTube. Watu wameandika, ma YouTuber wengi wameweka hivi vitu. Kwa mfano kujaza fomu ya DS160, EBM wameweka huko, wakina Kenyan American wameweka huko, a lot of information. Kitu kingine watu ambao hatutaki kukifanya ni hizo kufuatilia hizo taarifa, lakini zipo, unaweza ukajaza fomu ya Marekani mwenyewe kwa usahihi. Lakini kitu kingine ni ile, ndugu zangu, usitume mapema. Kama interview yako ni mwezi wa 7, jua kwamba una access ya ku schedule interview yako, kwa sababu kuna watu wana drop, kuna watu wanasogeza interview zao mbele, kwa hiyo zile chances zinakuwa wazi. Kama invitation yako ni ya mwezi wa 7, unaweza ukareschedule. Pili, usitume DS kabla hujakaribia muda wako wa kwenda kwenye interview, kwa sababu unakuta hata kuna kitu unatakiwa ukifanye, ukiweke vizuri, unashindwa. Kuna kijana hivyo hivyo ni rafiki yangu, alishajaza akatuma, akanicheki wakati niko US, kaka, nimeshajaza na huu mwaliko ndugu yangu ameandika kwamba ananilipia kila kitu. Nikamwambia obviously watakunyima visa kwa sababu sidhani kama utapata visa. Wewe umesema unafanya biashara, lakini huku imeonyesha kwamba unalipiwa, alafu eti unalipiwa na huyo mtu kwenda tu kumtembelea. Kwa hiyo wanaona wewe, ina maana huyo hosti wako asipokuwa stable financial kukurudisha, ina maana utazamia kwenye nchi yao. Kwa hiyo ni muhimu sana kujua. Sishauri watu unaposema kwamba unaomba visa imeandikwa kwamba unalipiwa, alafu purpose ya kulipiwa eti unaenda kutembea. Wewe sio mke wake, sio mchumba wake, sio nani wake. Obviously wanajua wewe hutorudi kama unashindwa tu kujilipia. Kwa hiyo ni muhimu sana kuwa na taarifa zako muhimu, kuhakikisha kwenye DS una avoid makosa yote. Zingatia ujazaji wa form, dokumenti zako ziwe prepared. Fungua page ya biashara, fungua nani is nani profit organization, kwamba unajishughulisha na kitu fulani. Watu wengi tumeshindwa kuachieve dream zetu kwa sababu tunataka kwenda nje kwa mihemko ya kuona watu wengine wako nje. Wewe mwenyewe jiulize, mimi nataka kwenda, ni vitu gani nivifanye? Jinenee, tafuta taarifa. Fanya vitu vyako kwa uhakika, usirashi. Ni kweli watu wengi wananyimwa visa, sio wewe. Wewe ni mtu mwingine, wewe sio wao. Aliyenyimwa anaitwa Shabani, wewe unaitwa fulani. Kila mtu hapa duniani ana destination yake Mungu aliyomwekea. Usikatishwe tamaa na mtu. Mtu asikwambie kwamba wewe ulifikiri pale mchezo. Hapana. Ni wewe mwenyewe kujipambania na kupigania ndoto yako. Kitu cha pili, ishi kwenye malengo yako. Safari za kuja nje kujitafuta sio safari za kuamka asubuhi kisa umeona watu fulani wako nje. Na mimi nawishi. Unataka kwenda nchi gani? Nimeshafanya hiyo video. Lazima ujue unataka kwenda wapi. Lazima ujue unataka kutumia aina gani ya visa.
Kwa hiyo cha muhimu ni kwenye kujaza DS, cha pili ni kuprepare kwenye document, cha tatu ni interview ambayo ndio final itakayoamua unapewa ama haupewi. Lazima pia ujiprepare. Wewe mwenyewe kaa chumbani kwako ujiprepare, afu sema mimi ninapata visa. Omba Mungu wako kwa imani yako, Muislamu, Mkristo, omba. Mdomo unaumba. Lakini ukisema ngoja tu nikajaribu, maana Marekani ni pagumu, umeshajinenea kwamba unaenda kujaribu, huendi kupata. Sema mimi ninaenda kupata. Mimi ninaweza. Kwa nini wengine waliopata? Mimi Mungu sitaki kuwa miongoni waliokosa. Jinenee, jiwekee vitu ambavyo unatamani vitokee kwenye maisha yako. Kuna watu leo wako nje. Even me labda ninaweza nikajielezea. Sikuwahi kupanda ndege maisha yangu yote. Ndege yangu ya kwanza ni kupanda naenda Marekani. Kwa sababu niliishi ndoto zangu. Niliishi dream yangu. Sikujali niko kwenye familia duni ama wazazi wangu hawakuwahi kupanda ndege eti na mimi no. Nenda airport pale, jisurprise, sema mimi siku moja na mimi nitasindikizwa hapa. Watu watanileta hapa ninapanda ndege. Be positive. Watanzania wengi tuna negative. Mtu unajaribu kitu chako unasema naenda tu kujaribu. Sijui kama mimi kwa maisha yangu nitawahi kupanda ndege. Umeshajidisappoint mwenyewe. Vitu vya kuzingatia wakati wa kuomba visa. Be positive. Avoid negative. Focus. Pambania ndoto yako. Mtu asikukatishe tamaa. Mtu asikuambie wewe, ulifikiri Marekani mchezo. Sio wewe. Yeye ni yeye aliyekosa, wewe ni wewe. Jinenee, omba, sali. Mwambie Mungu mimi nitakuwa naona, yani mimi nitakuwa naziona ndege zinanipigia kelele angani mpaka lini? Na mimi nataka siku moja niende. Pambana, nenda omba visa. Nenda na confidence, mwambie mimi nina Mungu ambaye yeye ni mtawala wa dunia yote na vyote vijazavyo ni mali yake, mimi nitapata. Ni vitu muhimu sana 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 vya kuzingatia. Maisha yana changamoto, lakini mtu asikukatishe tamaa. Nimeamua kushare na hayo machache na nyinyi, vitu vya kuzingatia wakati wa kuomba visa. Endelea kusubscribe channel yetu. Endelea kusubscribe ili tuweze kuwa followers wa kutosha, ili tu extreme live ya kushare conversation pamoja hapa. Asanteni sana, muwe na wakati mwema.